Gilly Bonny Online TV.
Haja kutokea kitu.
Ngoja unisogezee mic hizo tunaongea.
Naam.
Mpige simu Shabani.
Oh, mimi naenda.
Piga wewe Shabani.
Naam, pichani unayemwona hapo ni mwenyekiti wa tawi la Wekundu wa Msimbazi Karume akikabidhi jezi kwa Aggy Simba. Tuambie furaha ya namna gani ambayo unayo kukabidhi jezi kwa mwanadada mahiri, mwanadada wa Simba Sports Club.
Mimi nimemkabidhi jezi hii kwa sababu ya mchango mkubwa anaoonyesha kwenye klabu yetu, na kwanza nampongeza, ni mwanadada ambaye ameamua kujitoa, haijalishi anaishi maisha gani. Ambacho imemponza nimkabidhi jezi, kuna siku ambayo iliniuma moyo sana na niliwasiliana naye muda mrefu sana, kwa sababu alipokuwa kwenye mechi ya Namungo tulipoteza Simba Sports Club, alifikia hatua kupoteza fahamu mpaka kulazwa na kuongezewa maji. Ile ni kitu ambacho kilichonionyesha kwamba ana mapenzi ya dhati na klabu yetu. Ndio maana tunachosema kwamba mtu anavyoipenda klabu yake ana haki ya kufanya anachoweza. Ndio maana Aggy ni mtu mmoja na ni mtu ambaye yeye kama yeye anaamua kujitoa. Haijalishi anaenda na nani, anaenda na tawi gani, anaenda usafiri gani, lakini kila Simba inapokwenda na yeye yupo. Maana hiyo tu tosha ni kuonesha tunaomba ushirikiano naye katika tawi letu la Simba Karume, aweze kutuwekea support katika sehemu ambazo tunahitaji kuvuka kufika sehemu, na sisi pia tunahitaji kujifunza kutoka kwake, na pia yeye atakuwa ni tayari kutupa support sisi ili kutuelekeza njia, kwa sababu ndio tumeingia rasmi leo kutambulika na klabu yetu ya Simba, na ndio leo tumezinduliwa tawi letu. Kwa mimi nampongeza sana, nampongeza sana, na ndio maana nazungumza kila siku ni kwamba Simba ni klabu kubwa sana, kila mtu anajitoa kwa nafasi yake, na si yeye tu. Yani tumemchukulia yeye kwa sababu sisi wote wanaume, lakini tunashindwa, hatujui anafanya kazi gani, hatujui anafanya biashara gani, lakini mpaka anaamua kusafiri na timu ni kwa pesa zake yeye mwenyewe. Maana yake anapambana kuitafuta kwa jasho lake, na baada ya hapo anaenda kuitumikia klabu kwa kuisafiria na kuizungukia na kuiumia inapopoteza. Kwa hiyo ninachomhakikishia kwa msimu huu, nadhani tutapata furaha pamoja. Tuna wachezaji wazuri, maoni yake, na kila anapokuwa Instagram live napenda sana kumfuatilia na napenda kuchati mpaka usiku. Nadhani mwenyewe ana kumbukumbu anazipata. Tunapenda kuuliza maswali na tunapenda kujifunza kutoka kwake. Kwa hiyo tunatamani iwe siku moja na sisi tufike hapo alipofika yeye. Ndio maana nimesema leo nitamwalika na nitajitahidi kila jitihada aweze kufika hapa. Na ndio maana leo namkabidhi jezi ya tawi na kumuomba akipendezwa nayo aiweke, aiangalie, na kila wakati atukumbuke kama mimi mwenyekiti wa tawi la Simba niko tayari kupokea simu yake na taarifa yake muda wowote, na hata akiwa anahitaji support niko tayari kushirikiana naye, na nikisikia na tatizo lolote nitakuwa niko tayari kumuunga mkono, kwa sababu anapenda na anaipenda klabu yetu ya Simba Sports Club. Mimi nadhani ni mengi ya kuongea kwa sababu ana vitu vingi alivyovifanya katika nembo ya klabu yetu ya Simba. Kwa hiyo vichache nimevizungumza, nadhani yeye mwenyewe anaelewa ni jinsi gani anaipenda klabu ya Simba na anawapenda washabiki wote wa klabu ya Simba. Asanteni.
Aggy Simba, nirudi pia kwako. Ni furaha ya namna gani ambayo unayo leo hii ukiwa kama shabiki kindakindaki wa Simba, wamekuzawadia zawadi hii, lakini pia sio zawadi tu, wamekuonesha kuwa ni mtu bora na wanakuthamini kwa kile unachokifanya ndani ya klabu ya soka ya Simba. Vipi, unataka kuivaa kwanza?
Bili kwanza. Bili.
Wana Simba
Hata ikimbana atanunulia nyingine, wala sijali.
Saizi yake.
Size yake unaona tukimpima.
Asante mama, karibu sana. Hizi nywele bana.
Tayari.
Hapa sasa.
Aggy ndo shabiki ambaye hajakosa mchezo wowote wa Simba Sports Club kwenye ligi kuu FA msimu wa mwaka 2022 mwaka 2023.
Hapa naweza kuongea.
Alichokikosa tu ni kusafiri na kwenda Morocco, lakini tuliona Uganda na sehemu mbalimbali ikiwemo Malawi. Simba alipocheza na Nyasa Big Bullet tulimuona. Leo tawi la Unstoppable wakimkabidhi t-shirt kuwa ni mmoja wa sehemu ya familia yao kwenye shughuli yao. Aggy, hongera sana.
Yeah. Kwanza nimshukuru Mungu, nimshukuru Mungu kwa uhai alioweza kutujalia na mpaka leo tunaweza kufika hapa.
Nimshukuru sana Mungu na naamini kwamba bila Mungu hatuwezi kufika hapa. Pia nimshukuru mwenyekiti wa tawi la Karume, niwashukuru wana Karume kwa ujumla, tunakutana sehemu mbalimbali uwanjani na wapi. Niwashukuru kwanza kwa mwaliko huu, kwangu ni heshima. Ndio maana sikuweza kuacha. Jana nimechelewa kulala, nimeamka saa 4, lakini nikamwambia mwenyekiti, vipi shughuli imeanza? Akaniambia bado haijaanza. Nikatoka kitandani nikajimwagia maji nikaja hapa. Na kwa kweli niseme tu asante kwa mwaliko huu. Mimi ni mwana Simba, ni kati ya mashabiki kama mashabiki wengine ambao tunaendelea kuisupport timu yetu na kuipenda timu yetu. Na sisi ni wana Simba, na ukiwa mwana Simba lazima uisupport timu yako kila mahali, lazima uipende timu yako, lazima uwe mstari wa mbele kama shabiki kuipigania nembo ya klabu. Lazima hii nembo unapoibeba ni kitu kikubwa sana, tusichukulie kwa udogo. Unapobeba nembo ya Simba manake wewe ni mwana Simba halisi na unapaswa kuipigania timu yako kila mahali. Mimi niwashukuru kwa mwaliko huu na nawaambia asante, na tuko pamoja na tutashirikiana. Karume sio mbali, mimi naishi hapo tu kwa Azizi Ali na hapa sio mbali. Kwa hiyo tunaweza kushirikiana kwa lolote linalotokea, kama na uwezo wa kusaidia tunaweza tukasaidiana kwa mawazo na kila kitu. Nashukuru sana.
Unalizungumzia tawi la Unstoppable hapa Karume?
Kwanza mimi niwapongeze, wamefanya jambo kubwa. Kuna matawi yapo yana miaka mingi sana lakini hayana hata ofisi. Kuna matawi yapo yameundwa kitambo sana lakini hayajaweza kuwa kama wao walivyofikia. Niwapongeze sana, wamefanya kitu kikubwa na ni tawi ambalo limeanza nafikiri sio muda mrefu. Ni tawi ambalo wameanza kujiorganize ni muda mfupi. Nafikiri tangu wanaanza kujiorganize, mwenyekiti alikuwa ananitafuta sana kila wakati, tuna chat ya Instagram na wapi. So ni tawi ambalo limejitafuta kwa muda mfupi lakini limefanya vitu vikubwa. Mimi niwapongeze sana na nawapa pongezi. Kwa hivi huwa ni rahisi. Yaani mwanzo huwa ni mrahisi sana kwenye kuunda tawi. Niwaambie tu hiki kitu na wanachama wako pia wanisikilize. Kuunda tawi mwanzoni ni rahisi na kuwa wengi hivi ni rahisi, lakini kuliendeleza liwe tawi la kudumu ni kitu kigumu sana. Na hili nawaambia kama wana Simba na mnielewe, na sitopenda kusikia tawi la Karume alipo tena limepotea, hawapo wanachama, hawajitokezi, hawajiungi pamoja, hawawi pamoja, itakuwa ni kitu cha ajabu sana. Leo mmeanza na mwanzo mzuri, basi huu moto mlioanza nao muendelee nao mpaka mtakapofika mbali kuisupport timu yetu, msiishie hapa. Kwa hiyo mimi nawapongeza, ni kitu kikubwa na waendeleze na waendelee kuisupport timu. Tunataka kuwaona sehemu mbalimbali, kwa sababu kuisupport timu sio tu kwenda taifa kwa Mkapa. Kuisupport timu ni kujitokeza popote pale kama shabiki ambako timu yako ipo na wewe unaenda kuisupport. Hata kama watashinda kwenda kama tawi, lakini wanaweza kumtuma hata mwakilishi mmoja kama tawi kamtuma au wawili. Nendeni nyie mtuwakilisha sisi wanatawi kwenda sehemu mbalimbali kuisupport timu yetu. Ni kitu ambacho wanakiweza na na imani kwamba wanamudu. Hakuna mtu ambaye ana pesa, wote tunajichanga vipesa vyetu vidogo vidogo tunaweka kwenye vibubu ili tuisupport Simba kwa sababu tunaipenda Simba.
Wakati unapokea taarifa ya